Kuomba ile buku mbili, basi jua huyo amekuja kwa ajili ya kushangaa au ya kufurahia kwaya. Mpigie mpendwa yoyote, mwambie ninaenda ibadani. Akikufelisha jua basi huyu ana Yesu. Alafu anayo pale anawaza kwa baraka nikienda nikara kitimoto. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu haupatikani kwa nguvu, nao wenye upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu uuteka. Amka, toka kwenye hivyo vifungo vya adui, toka kwenye hiyo mamlaka, toka kwenye hicho kitanda, mwambie shetani niachie. Command that evil spirit. Mwamuru huyo adui. Sema kwa jina la Yesu, simama. Simama leo tumwangushe shetani. Sema kwa jina la Yesu, ninakuamuru ewe adui unayeinuka juu yangu kuharibu maisha yangu, na kuamuru anguka kwa jina la Yesu.
Juu yangu, kuharibu maisha yangu, nakuamuru anguka kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao.
Maana imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao.
Ninakuamuru sasa, anguka, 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 anguka.
Ninakuamuru sasa, anguka, anguka
Hebu amuru, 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 amuru kwa dakika moja. Repepekesete anteribrokosaka mante pariko shana abrokota manto riparakora babaya entarabasherebebo oh ramando robobosaya. Mwamuru huyo adui, mwamuru akuachie, mwamuru achie uchumi wako, mwamuru achie huduma yako. Oh parakasata rekakataraba anderebebesaya andorobobosika kwa jina la Yesu.
la Yesu Kristo.
Hebu fungue Yeremia 1:10. Fungue Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sema, ninapanda kwa jina la Yesu. Ninabomoa kwa jina la Yesu kila kazi za adui. Umewekwa juu ya mataifa. You are above all. Na ndio maana mchawi akija kuloga anamuona kwamba wewe uko on top, anashangaa, anaona moto wako uelekee unapoisha. Ila yeye wanaenda kwa level kwamba amepanda ngazi moja, amepanda ngazi ya pili. Ile kufika ngazi ya 10 anashangaa, akiangalia moto wako aelewi unapoishia. Kwa sababu umewekwa juu. Ina maana hakuna jambo lolote unaweza kufeli. Unasema, yani kila sehemu uendapo unasema mimi ninatawala kwa jina la Yesu. Ninatawala pamoja na Yesu. Kuna mtu unakuta umelogwa na wachawi, wanakuloga kila siku, wanakugeuza huku kama mshikaki, huku huku huku. Ni kwa ajili gani? Wanakuloga kwa sababu hautambui, you don't know why umeokolewa na Yesu, alafu umeokolewa na Yesu alafu huwezi kuona ule utukufu wa Mungu alio nao. God is speaking. Mungu ana nguvu. Wakati wowote unapoenda, muoji Mungu wako, mwambie Mungu, hapa sijaelewa, hapa ninaelekea sehemu fulani, au kam ni faulu kuendelea sehemu fulani. Mwambie Mungu wako. Mungu ni rafiki, usimchukulie kama Mungu kama hawezi kuongea. God is speaking always. Wewe umtakapo Mungu, yeye anajibu. Jambo lolote limekuwa gumu katika maisha yako, mwambie Mungu, ili ni gumu, ninaomba unifunulie, kwa sababu akili ya mwanadamu ishi hapo ndipo Mungu anaonekana. Kuna watu wanawake wanaenda kuomba ajira, anaamua kujidhalilisha kwa sababu ili apate ile nafasi, whether ni nafasi ya secretary, analipwa 100,000 kwa mwezi au 120,000 au laki, hata tuseme ingekuwa 200,000, 300,000. Why ujizalilishe, umzalilishe Yesu wako? Wewe umeokoka, unaona mambo yamekuwa magumu. Unavyoona mambo yamekuwa magumu, uongee na Yesu, unaamua kutembea, yani miguu yako Yesu anakuwa huku, miguu iko huku. Unakuta mwanamke anaambiwa kazi ipo, ila anakutaka kimwili. Na anasema asante Mungu, nilikuwa naisubiria hii kazi. Anaamua kudhalilisha utu wake. Unamdhalilisha Yesu wako, unamlaza Yesu wako kitandani for 200,000 ya mwezi, ambayo utakuwa kwa hapa Dar es Salaam unatokea, yani tuseme Hiyo ni sawasawa na ada yako ya kupanda kila siku mwendo kasi, nenda rudi kazini, nenda rudi kazini. Mwisho wa mwezi unaanza kulia na mikopo. Kwa sababu ipi? Ulishamdhalilisha Yesu, na ulipomdhalilisha Yesu hamna chochote ulichokipata. Believe, tembea kwamba I have Jesus, ninaiendea hii kazi, lakini sitafunua mapaja yangu kwa ajili ya hii kazi. Especially sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Wanakaa anasubiri, msemo wa baba alisema siku moja, wananyosha miguu. Master kucha cha cha cha. Mwanaume mwenzie anakusugua. Hata kama sio. Alafu akitokea pale anasubiria alelewe na jimama kwamba linilee, lina hela. Who are you? Who are you? Yaani Mungu akupige radi ufie huko huko na ukimwi. Kwa sababu gani? You don't put your Jesus in front. Haumweki Mungu wako mbele yako. Unakutana na matatizo, unaona kabisa kwamba Mungu nimeyakanyaga mwenyewe. Umeyakanyaga na Yesu. Unatakiwa unapokutana na hiyo kind of issue, mwambie Mungu, I believe in you. Haijalishi wameniamuru ya kwamba mimi nitembee chini ya wao wanavyotaka, lakini sitatembea. Mwambie Mungu nioneshe njia. Haijalishi wasiponipa hii kazi. Kazi sio moja, sio kazi lazima nipewe kazi ya kuzalilisha utu wangu. Unazalilisha utu ili upate kazi. Na hiyo kazi unayoipata unamfukuza Yesu atoke ndani yako, abaki anakuangalia. Kwa sababu ipi? Kwa sababu umemfukuza Yesu, yeye anabaki anakuangalia, anasubiria umuite. Maana imesema niite nami nitakuitikia. Anasubiria umuite. Pale unaanza kupita kwenye midisaster yako sasa. Unakuta ule nani? Mungu naye anapita naye pa. Amefariki na HIV. Umebaki na HIV. Anayekuja kiongozi mpya anataka angalie certificate. Mbona inaonekana wewe certificate yako haikisi? Usipitie katika matatizo ukaanza kumuona Yesu wako hafai. Unapopitia katika matatizo, mtafute Yesu. Kimbilia Yesu wako. Kimbilia Yesu wako. Usiruhusu watu wakamdhalilisha Yesu wako. Wewe unakuwa katika utukufu, umeokoka, lakini watu wanasema cheki yule mlokole, tokea ameokoka maisha yamekuwa magumu. Waambie no, I have Jesus. Waambie no, waone maendeleo. Waambie no, kesho waone new plan. Waambie no, waone kesho utukufu mwingine. Fungulia Danieli 3:14, tutasoma mpaka 18.
Nebukadreza akajibu akamwambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtaki kumtumikia Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Akajibuje?
15.
Naam.
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Naam.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? 16.
Naam.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Naam. Hapo ndo napotaka. Hebu ongea mpaka 18 hapo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. 18.
Naam.
Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Naam. Mmempenda Danieli kwa huo mstari? You have to be straight. Kuwa straight, siwi kibaraka wa mtu kwa sababu ninaye Yesu. Unakuwa kibaraka wa mtu, anakukomandi lolote analotaka. Leo anakuambia leo katembee nani, vaa boxer ukatembee mtaani ili atafute kiki. Usiwe kibaraka wa mtu kwa sababu ya money, hela, change. Kuna mtu anaweza kufanya chochote kwa ajili ya hela. Usiwe kibaraka na mtu yoyote kwa sababu ya pesa. You have Jesus who will convert everything simple to you.
Naye Yesu ambaye anaweza kubadilisha kile kigumu, vile vigumu vyote vikawa virahisi na ukapita. Nimewapenda Meshach, Medad na Abednego. Hebu fungua 21, tuendelee 21. Fungua 3 hiyo hiyo 21. Usome mpaka 25 usikie jibu. Baada hapo wamemjibu, wamemwambia kwamba Nebukadneza, hatuwezi kusujudu miungu yako.
21.
Naam.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Naam. Naam.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliwashika Shadrach na Meshach na Abednego.
Naam. Naam. Naam.
Na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Naam.
24.
Naam.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake,
Ehe. Sikiliza hapo mstari wa 25. Ehe.
Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ehe. Ehe.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Naam.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana madhara.
Hebu simama, piga kelele kwa Yesu. Simama, piga kelele kwa Yesu. Hizo kelele hazifai. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu mpaka kifungo kilichokushika kikuachie. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Wamefungwa, waweza kuketi. Wamefungwa, wametupwa kwenye tanuru la moto. Lakini wanashangaa, why these people are not burning? Kwa nini hawaungui? Kuna adui anakutakia mabaya kila siku. Lakini huyo adui anatakiwa kujiuliza, kwa nini huyu mtu mabaya hayampati ninayomtakia? Kuna mtu Pastor Veda leo hii unakuja hapa ila hakutaki. Anawaza, lakini kwa nini huyu anajifanya ni Pastor Veda? Bishop alikosea angemtoa. Why? Lakini anashangaa yeye yuko pale pale anazidi kudidimia, wewe unazidi kuinuka. When you have Jesus, usitake kujielezea kwa kila mtu. Usitake kila mtu amjue, ajue kile ulichonacho, kwamba mnajua mimi niko na Mungu. Lelele. Hakuna. Hebu soma na 26 usikie. Mchawi wa wachawi, au niseme nikisema mchawi wa wachawi ina maana mchawi wako anakuja kukiri ya kwamba hakika Mungu wako ni noma. Soma 26:3 hiyo 26. Basi mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa furu la moto mkali, akaita. Hebu badilisha nani hapa? Sadiraki. Hebu soma hiyo.
Tokeni mje huku.
Ehe.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakatoka katika ule moto.
Ehe. Hebu rudia, watumishi
Watumishi wa Mungu aliye juu.
hapo hapo, watumishi wa Mungu aliye juu, aliye juu. People, they have to know your Jesus. Watu wanatakiwa kumjua Yesu wako. Haijalishi mchawi amesema sitamwacha huyu mtu, ninamloga kila endako, lakini anatakiwa kuconfess ya kwamba fulani nilikuwa na kuloga, lakini una Mungu mkuu. Waache maadui watambue Yesu wako kupitia uchumi. Wanapologa usifanikiwe, wanaona unazidi kwenda mbele. Wanapokutega mbele, wanashangaa unaruka. Wanapokutegea miba, wanashangaa unapitishwa, unapaa juu. Oh, simama, sema Yesu nisaidie. Sema Yesu ninakupenda. Sema Yesu ninakutaka. Hebu simama.